Yes, mambo vipi guys, naitwa Swaibu Hassan Jiriwa, karibu tena katika video yangu hii. Leo tutakwenda kuangalizia jinsi gani ya kuweza kujua vitu vya msingi ama ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia pindi unapokuwa unajiunga na VPN. So ukisha kuwa katika VPN unakuwa na servers mbalimbali, lakini so je, ni vitu gani vya kuzingatia before kujiunga ama kuconnect katika VPN? So kama pata kuona niko na VPN hapa ambayo tayari iko active, inataka kuconnect. So hii VPN ni Nick VPN, lakini mara nyingi huwa VPN zote zina system hii. So twende tukaone vitu vya msingi vya kuzingatia kabla hujaunganisha. Hapa tunaingia kwenye hizi servers, tuone servers ambazo zipo katika VPN yangu. Namba moja kabisa ni United Kingdom. Hii United Kingdom hapa chini ina namba 229 MS. Ni hii ikiwa ina rangi ya njano. So yenye rangi ya njano ina maana kwamba muda haujakaribia. Sawa, eh? Kwa mfano inaonyesha kama labda natumia hii VPN ni kwamba bado haijawa active kwa sasa hivi, nikiunganisha itakuwa haifanyi kazi kwa sababu haijajaa pia ama haijafikia muda wa matumizi. Kwa mpaka nisubiri ikisha kuwa na rangi fulani ndo nitaweza kuconnect. Chini pia kuna nyingine Netherlands pia inaonyesha rangi hiyo hiyo. Alafu chini yake kuna hii ya Germany ambayo ina rangi ya kijani hapa chini kwenye 192 MS. Hii ni kwamba iko active na naweza nika connect na nikatumia, kwa sababu hii yenye 192 kwamba iko live kwa muda huo na inafanya kazi. So ukiona katika VPN yako unayoitumia kama kuna VPN huku pembeni, hizi namba zake zimewekwa rangi nyekundu, rangi ya yellow ama rangi ya green. Ukikuta rangi ya kijani ni kwamba iko active inafanya kazi muda huo, kwa ukiconnect uendelee na matumizi. Ukikuta rangi ya njano bwana, ni kwamba bado haijakamilika muda wake, kwa hata connect italodi mpaka ile muda wa kuunganisha ufikie, ndio itaunganisha yenyewe. Ukikuta rangi nyekundu kama unazoiona huku chini, rangi nyekundu kwamba ishaisha muda, time out, kwamba kama ilikuwa inatumika kwa masaa 2 basi au masaa 2 yalishaisha, ama kama dakika 10 hizo dakika 10 zilishaisha, so uko out of range. Kwa iko hivyo, lakini cha kuzingatia ni kwamba ukiunganisha server ambayo iko live na ikiwa na muda mwingi sana wa live, inakuwa inakupa performance nzuri katika kuweza kupata internet ile ulioitarajia. Kwa mfano kama hizi servers, nazungumzia servers za VPN ambazo ni zinatoa free internet. So iko hivyo. Endelea kusubscribe YouTube channel yangu ya Jiriwastv, Facebook, Twitter na Instagram nitafute kama Jiriwastv. Kwa mautudu kama haya hapo, ukitaka VPN za bure ama za kukupa free internet na zingine tunapatikana, lakini zipo. Unaweza ukanicheki, ukisubscribe utakuwa haupitwi na vitu vya msingi kama hivi. Asante.